Bismillah, alhamdulillah. Mimi kwa jina naitwa Kalmei Muhammad Haret. Also mimi ni retired senior chief. Also mimi ni baadhi ya member Interfaith Peace Committee ya Mpeketoni. Leo tulikuwa na kikao ya suluhu ya baina ya Mahamud Kulisa na Ado Salat ambaye walisosana ardhi kidogo alikuwa kati yao. Kule Ado alisema anajenga boma na Mahamud anasema atafanya boma yake. Tukiwa tunashukuru Kiunga Youth Bunge na DPP wa Mpeketoni walikuja hapa. Kwa hiyo kikao wakaa walikana sisi na maamuzi tulifikia ya kwamba hawa watu wakae kijirani na wazee na hawa niliyotaja juu, Kiunga Youth Bunge na DPP. Hiyo kikao alimalizika mzuri. Tunasema Ado tuliwaonyesha ya kwamba mahali akae, na Mahamud kuna sehemu tulionyesha asipite kwa sababu kati yao kulikuwa na barabara ya ng'ombe inaenda kutafuta maji huko. Tukiwa wazee ya Koreni tuna hawa niliyotaja mbeleni, tulikuja tukakaa pamoja ili hiyo maneno tena asirudiwe. Ile maneno mengine ambaye ni suluhu baina yao wasikisane. Assistant Chief ya Koreni ndio tunasema yeye ataita wazee na kukaa na hawa watu baina yao ili waridhiane, wakae wasamahiane. Kwa hivyo yetu iliishia hapo.
Jina naitwa Esha Awazi Jaro na ni kabila langu mimi ni Msanye, lakini tunashirikiana kwa ujamii na ujirani na kwa kueleana kwa suluhisho. Yani ziki aina yoyote ikitokea, kama ni vita, tunakaa kikao pamoja na tunafanya kikao, tunaelewana na tunamaliza. Na kama ni upande wangu pia mimi wanasimamia mimi peke yangu ninamaliza. Na kama ni ya jamii ninatangamana na hawa wa Somale na wa Orma tunamaliza. Mimi ni mama wa nyumba 10.